Yes, mtazamaji wa Maseta TV, hii ni safari ya kuelekea ofisi ya CMPD wilaya ya Ilala. Kama unavyoona, ukifika Ilala Buguruni Malapa utakutana na kibao hichi cha Kiwohede, ndio kinakupeleka moja kwa moja kwenye ofisi ya CMPD Ilala ambayo tunakwenda kuzungumza na viongozi hususan mwenyekiti ambaye tutakutana naye na atakueleza mambo mbalimbali yanayohusu CMPD wilaya ya Ilala, ambayo ukifika eneo la barabara ya Uhuru, shuka kituo kinaitwa Buguruni Malapa, then uliza mtaa wa Kiwohede kama unavyoona hapa kwenye skrini yako. Safari hii ya Maseta TV inaelekea ofisi za CMPD wilaya ya Ilala. Kwa hiyo fuatana na sisi mwanzo mpaka mwisho, utapata kuona mengi, lakini location ya kufika katika ofisi za CMPD Ilala unaipata baada ya kusoma kibao hichi cha mtaa wa Kiwohede. Utatembea mpaka karibu na Afisio Bar, basi utakuwa umefika katika ofisi za CMPD wilaya ya Ilala. Fuatana na mimi paka kwenye mahojiano na mwenyekiti wa CMPD wilaya ya Ilala. Habari za wasaa huu mtazamaji wa Maseta TV, leo ni mara nyingine tena tunakuletea kipindi cha Yaliyomo Time ambacho kinaendeshwa na mimi Mr. Nyumbu aka Nyumbu Dume. Leo niko katika ofisi za waendesha pikipiki wilaya ya Ilala, niko na kiongozi atajitambulisha hapa kwa majina yake. Naomba mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu vingi vya muhimu ambavyo tunakuletea kwenye kipindi hichi cha Yaliyomo Time ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa katika TV yetu ya Maseta TV. Niko hapa mbele yangu kama unavyoona, niko na kiongozi, nafikiri atajitambulisha kwa majina. Kiongozi, karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Kindamba Alifa, ni mwenyekiti wa CMPD wilaya ya Ilala. CMPD ni kifupi, lakini kirefu chake ni chama cha madereva na wamiliki pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Chama hichi kimeanzishwa 2016, ambaye ni mwasisi wetu ni ndugu Paulo Makonda, ambaye kipindi kile alikuwa ni mkuu wa mkoa. Kimeanzishwa pale Leaders. Lengo la kuanzisha chama hichi ni cha kuwakusanya madereva wote wa pikipiki, na maanisha kwamba matairi mawili na matatu, kwa ajili ya kuwaweka sehemu moja na kuwatafutia vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kuwawezesha katika maisha yao kiujumla.
Yes, kama umevyosikia mwenye mtazamaji wa Maseta TV, mwenyekiti wetu Mr. Kindamba Harifa amesema chama hichi kilianzishwa mwaka 2016. Lengo la chama ilikuwa ni kujikusanya na kutafuta sauti ya pamoja na kutafuta fursa mbalimbali ili kuweza kukua kijamii na kiuchumi. Nafikiri nitakuwa sijakosea mwenyekiti.
Ni kweli kabisa hilo ndo dhumuni la chama hichi, na tunamshukuru ndugu Makonda kwa kutukusanya mpaka sasa hivi kipo katika Wizara ya Mambo ya Ndani kisheria, kwa hiyo inafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria na pasipokuwa na migogoro yoyote.
Yes, chama kipo kwa mujibu wa sheria, kwa maana kimesajiliwa na taratibu zote zinazohusiana na masuala ya usajili wa masuala ya vyama vya kijamii kwa maana ya NGOSI. Chama hichi kimesajiliwa. Nafikiri tumeweza kufika hapa, tumejionea nyuma ya ukuta wetu kuna picha ya Mheshimiwa Rais, lakini na vibali vingine muhimu ambavyo kwa mujibu wa sheria vinatakiwa kuwekwa vimewekwa hapo na vinaonekana. Mwenyekiti Mr. Arifa, naomba niendelee kwa maana ya kupa nafasi nyingine ya kuongea na watazamaji wetu wa Maseta TV, ni kwamba nini sasa malengo ya pamoja kama chama, na mliona nini hadi mkaenda kuanzisha chama cha wa madereva na wamiliki waendesha pikipiki? Chama chako kina wanachama wangapi mpaka sasa hizi baada ya kuanzishwa 2016? Maana sasa ni 2024. Kina wanachama wangapi mpaka sasa hizi chama chako?
Nashukuru ndugu mwandishi, chama changu mpaka sasa hivi takriban tuna wanachama kama 1500 hivi kama sikosei, kwa sababu hapo awali tulipo kuweka karibu pamoja na Mheshimiwa Makonda akatogea agizo la kupita kila kituo, kila kata, kila wilaya kwa ajili ya kukusanya wanachama. Nafikiri jambo hilo tumelifanya na mpaka sasa hivi tuna wanachama takriban 1500.
Wanachama 1500 ndani ya CMPD wilaya ya Ilala ni wengi mno, na unaweza ukaniambia ni mafanikio gani umeyapata baada ya kuanzishwa chama hichi cha CMPD hasa katika level ya wilaya ya Ilala?
Ni mafanikio makubwa sana kulingana na hapo mwanzo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa kama madereva ni maafisa usafirishaji kwa sasa hivi tunasema kwamba tulikuwa Tuna mambo mengi ambayo hayakaa sawa, hususan katika swala la mikataba ambayo ilikuwa mikataba mkandamizi, lakini nashukuru baadaye kukaa sawa na kuweka utaratibu mzuri, hususan na kuweka kazi data kwa ajili ya wanachama wetu. Mabenki mbalimbali yakavutiwa kufanya kazi na sisi, na kuanzia hapo tumeanza kufanya kazi na mabenki mbalimbali. Tuna benki ya NMB, tuna benki ya Maendeleo na kadhalika, DCB na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Yes, wanachama ambao wako kwenye chama chenu cha CMPD hasa wilaya ya Ilala wanawezaje kuzipata fursa ambazo ziko kwenye hayo mabenki ulionitajia hapo mwenyekiti?
Ni fursa ni kuzipata kwa sababu chama ni kinaanzia ngazi ya kituo, kwa maana kwamba unapotoka katika kituo chako na kituo unakuja katika ngazi ya kata, afu inakuja ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kama kwa wale ambao waliokuwa katika sehemu tofauti, basi ni jambo moja tu ambalo unatakiwa kufanya, kwamba unatakiwa uje katika unakuja katika sehemu husika ambayo sisi tunatakiwa tuwepo. Utaulizia katika ngazi ya kituo chako kwamba chama hicho, kwa sababu kinatambulika kila sehemu. Alafu katika kituo chako atakugea utaratibu mzima jinsi ulivyo, basi atakuja ngazi ya kata, atakuja ngazi ya wilaya, na kuja ngazi ya mkoa. Yaani iko hivyo kwa sababu chama kimejipambanua kila sehemu.
Ya, asante mwenyekiti Mr. Harifa Kindamba. Na kwa mfano mimi ni mwanachama au sorry ni raia wa kawaida nataka kujiunga na chama. Masharti gani niyatimize kutoka na kutoka nyumbani kwangu na nataka kuwa mwanachama wa CMPD? Nianzie wapi? Nini nani nimshike? Mfano niko hapa nani maeneo ya Ukonga au Banana, nawezaje kuwa mwanachama kwa kuanzia ngazi ya kituo? Nikifika pale nini niwe kama kielelezo changu, niende na kitambulisho, niende na fedha, niende na nini ili niwe mwanachama kwenye hicho kituo?
Ya kwanza inatakiwa kwanza unatakiwa sehemu husika uliokuwepo, tutaangalia pale katika mazingira ya mwenyekiti wa pale wa kata ile sehemu husika, alafu katika ile kata, kwa sababu ile kata wana vituo vyao ambavyo vipo katika ndani ya vipo katika chini ya CMPD. Kwa hiyo tutatoa direction kwa ajili ya kituo, kata, afu nakuja wilaya. Kwa hiyo nafikiri hatua ya kwanza tutaangalia kwamba unatokea wapi. Unapotokea kama kituo chako hakijasajiliwa katika mfumo wa CMPD, basi sisi tunachokifanya kile kituo tunakuwa tunakiweka katika mazingira ya kusajili. Amani kusajili ni bure tu, tunaweka katika mazingira ya kusajili. Alafu then kutoka hapo tunakuja katika ngazi ya tunakiweka katika ngazi ya kata, ambayo kata kitakuwa kina connection na kituo, alafu kishatoka kata na kuja wilaya. Kusajili ni bure tu bila gharama.
Ya manake yoyote anayetaka kuwa mwanachama wa CMPD nafikiri mmemsikia mwenyekiti wa wilaya ya Ilala. Kwa hiyo ndugu zangu wa kutoka Homboza, Chanika, Tabata na mjini kati kabisa kwa maana ya Posta Kariakoo ambao hamjaingia kwenye mfumo wa kutambulika na CMPD, basi mtambue kujisajili ni bure na kuzifikia fursa zilizomo ndani ya CMPD ni bure kabisa bila changamoto yoyote. Mwenyekiti ndo kasema nani apinge. Sisi kama Maseta TV tunakuletea habari hizi muhimu kwako wewe ambaye una ndoto ya kuwa dereva mwendesha pikipiki na kuchagua hii sehemu ya kazi yako. Unaweza ukapita mtaani ukaona kuna bajaji nyingi zimeandikwa CMPD, chomoka na CMPD. Basi ofisi ambayo inakuchomoa ni ofisi hii ambayo leo tuko na mwenyekiti wa CMPD wilaya ya Ilala. CMPD wako level mbalimbali, lakini leo tumetembelea ofisi moja tu ya manispaa ya jiji Ilala kwa sababu ina kata 36 ambazo zinahitaji kupata fursa hii ya chama cha CMPD. Mwenyekiti, changamoto gani unakutana nazo unapofanya kazi wewe kama kiongozi, kwa maana wanachama wako 1500, lakini changamoto ya kazi kwa ujumla ni ipi?
Kwa kweli changamoto zipo nyingi ambazo tunapambana nazo, kwa sababu ndivyo tumechagua kuwatumikia wanachama wetu. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa ni baadhi ya wanachama wanaendesha vyombo vya moto hususan bajaji na pikipiki, wanaendesha bila tuseme ni elimu ambayo mara nyingi sana tunakuwa tunapambana kuwagea mafunzo hususan mafunzo ya usalama barabarani, ili mradi wajue usalama barabarani, sheria za barabarani. Alafu then kutoka hapo wanatakiwa wapate certificate ambayo inawatambulisha ili wapate leseni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, na hapo vile vile tunajitahidi sana kuwaelimisha Lakini shida iliyokuwepo kwamba wapo mbele ya muda, kwa maana kwamba tunaweza tukaanzisha madarasa mbalimbali, lakini tunawaita tuwe karibu nao, lakini mwisho wa siku wao wanaona kama vile muda mali kuliko wakati, na wakati kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu leo hii unaendesha chombo cha moto pasipokuwa na leseni, lakini uone ya madhara yake. Siku inapofika katika hatua unaposababishiwa ajali au unasababisha ajali, inawezekana kabisa kwamba wewe umesababishiwa ajali, lakini kwa sababu hujui elimu ya usalama barabarani, inafika hatua unakimbia au unakuwa upo tofauti kabisa na mazingira ya barabarani, kwa sababu elimu ni jambo la muhimu sana katika mazingira ya chombo cha moto barabarani. Kwa hiyo tunaomba serikali kama inawezekana, basi kupitia katika mitaa mbalimbali ambayo tunashirikiana nao, serikali ya mtaa na polisi jamii, basi watusaidie kila kata tunatakiwa tuwe karibu nao kwa ajili ya kuwagea madarasa, kwa sababu tumefanya research kubwa sana katika mazingira ya kata zetu. Kama Ilala ina kata 36, lakini ukiangalia madereva ambao walikuwa na leseni, yani bado idadi ndogo sana. Sasa tunafanya utaratibu wa kuwawezesha ili mradi tufanye utaratibu wa kuwagea madarasa mbalimbali, na kweli tunafanya juhudi hizo kwa sababu tuna walimu mbalimbali ambao wanasimamia hizo madarasa, lakini changamoto kubwa kwamba wanachama wetu hawajui umuhimu wa kuingia darasani kwa kupata mafunzo ya usalama barabarani. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Safi mwenyekiti, nimesikia unazungumzia sana swala la elimu ya usalama barabarani. Kimsingi ni kwamba katika wanachama 1500 kuna mtu anaweza akawa mwanachama na hana leseni.
Hiyo ni kweli, kwa sababu hatua ya kwanza mwanachama dereva anapotaka kuwa kujiunga katika wanachama, kwanza tunatakiwa tumkaribishe, alafu then kutoka hapo tunakuwa tunaongea naye katika mazingira ya kazi yake anafanyaje. Kwa maana yake itapofika katika hatua hiyo sasa ndo tunakuwa tunamuelimisha katika mazingira, kama ana leseni basi tunafanya utaratibu kwamba aingie darasani. Kwa hiyo nafikiri ni wanaipokea lakini kwa utaratibu sana, kwa sababu wao wanajali muda sana kuliko kuangalia mazingira yao ya kazi ya usalama zaidi.
Okay. Nafikiri mtazamaji umemsikia mwenyekiti anasema jambo la wewe kuwa mwanachama sio lazima uwe na kigezo cha leseni, lakini unapoingia kwenye chama, chama kitakushauri namna ya kuwa dereva bora ambaye utazingatia kanuni za sheria za usalama barabarani. Nafikiri yeye ameeleza kuna utaratibu ambao huwa unatolewa kwa ajili ya wanachama na wale wanaotaka kuwa wanachama wenye kutimiza vigezo vya matakwa ya kisheria. Mwenyekiti, naomba tuendelee kwa ajili ya kumalizia machache ambayo ni ya msingi kutokana na kipindi chetu cha Yaliyomo Time. Tuko kwenye muda ambao tunakwenda kuzungumza kwa ajili ya kutoa fursa ambazo ziko kwenye chama cha CMPD. Kubwa na la muhimu kabisa ni nini malengo ya ofisi sasa baadaye kama CMPD?
Nashukuru ndugu mwandishi, malengo yetu makubwa ni mengi sana, lakini kipaumbele kwamba madereva wetu, wanachama wetu, kwamba kuwawezesha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia wao na familia yao, kwa maana kwamba mwisho wa siku wafanye kazi lakini waangalie mbele yao. Kwa hiyo tumeangalia mambo mengi. Cha kwanza kwamba kuwezesha kupata vyombo vyao kwa mazingira rahisi zaidi, kwamba tunakopesha bajaji, tunakopesha guta, tunakopesha pikipiki kwa bei ndogo sana, kwa asilimia chache kupitia benki ambazo tunazofanya nazo kazi. Basi unaweka tu asilimia 20 ya bei ya chombo, basi unapata chombo chako unarudisha taratibu taratibu. Inategemea kwamba unataka urejeshaji wako kwa mazingira gani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tuna miradi mingi ikiwepo viwanja. Tuna viwanja sehemu mbalimbali, tuna viwanja maeneo ya Kibaha, tuna viwanja maeneo ya Chanika ambayo ni Chanika na vitongoji vyake, kuna Kiboga, kuna Mvuti, kuna sehemu wanakuita Kitanga. Kote tuna viwanja takribani kama viwanja 2000 na ambavyo hivyo nia na mazumuni wanachama wetu kuwakopesha kwa kulipa kidogo kidogo, alafu na kuwatengenezea kwa kuwajengea nyumba kidogo kidogo kupitia benki zetu. Hayo ndio malengo yetu ambayo tunayo kwa sasa hivi. Ni mengi tu, lakini ya kwanza ni kumwezesha kwanza dereva apate chombo chake yeye kama yeye pasipo kumtegemea mtu. Na hilo lote tumefanya kwa sababu tumepigana kwa kushirikiana na mabenki ambayo tunashirikiana nao kwa ajili ya kuwatoa katika mikataba kandamizi ambayo walikuwa wanaingia katika wale watu ambao waliokuwa wapo nje ya chama.
Yaani maana yake mwenyekiti, unataka kutuambia wale wenye mikataba kausha damu, basi chama ndo kazi yake kusaidia wanachama wake wasidondokee kwenye mikono ya wenye mikataba ya kausha damu. Mimi nikupe hongera na niweze kusema tu kwamba mtazamaji wangu, kama huko hapo unaweza ukapiga namba ya simu ya mwenyekiti ambayo inapita hapo kwenye skrini yako unaiona, kwa ajili ya kuja kufika kwenye ofisi na kuzisikia hizo fursa. Kwa mfano mwenyekiti, kuna mtu saizi anatazama Maseta TV ambaye sio mwanachama na yeye anaweza kafikia kwenye hayo malengo ya baadaye, labda kukopeshwa kiwanja, kupata chombo na lazima aendeshe yeye, au anaweza akakopa akampa ndugu yake akamuendeshea yeye akabaki kama mwanachama mshiriki na akaendelea kulipa huo mkopo.
Ndugu mtangazaji, ni chama hichi ni chama cha madereva na wamiliki, kwa maana kwamba madereva na wamiliki. Kwa hiyo tumeangalia katika nyanja zote, kwa maana kwamba kama mtu hauendeshi chombo lakini ni unaingia katika kundi la mmiliki. Kwa hiyo hilo jambo la kupata bajaji, kupata pikipiki, kupata guta ambaye ni matairi matatu, tunasema kama ni toyo, ni sio lazima sana uwe katika mazingira ya udereva. Kinachotakiwa tu wewe tu uje ufike ofisini, na maelekezo ambayo tunakugaia ni maelekezo ambayo ni rafiki kabisa wa kupata chombo chako, wa kupata kiwanja chako, ambacho cho kiwanja vile vile inafika hatua unajengewa, unakaa kwenye nyumba yako, unajengewa, unakaa huku unalipa kidogo kidogo wewe mwenyewe utakavyotaka. Kwa hiyo nafikiri tunapambana sana kwa ajili ya wanachama wetu, kwa ajili ya kutoka katika chini kwenda katika hatua ya juu. Hilo ni muhimu sana katika jambo hili.
Asante mwenyekiti, kuna jambo la kawaida kabisa kutokana na watazamaji wetu wa Maseta TV huwa wanapata vitu vingi kupitia kipindi cha Yaliyomo Time, na mfano kuna watu waishanifikia wanasema kwamba wanajaribu kuingia kwenye biashara ya kuweka mikataba na waendeshaji, lakini waendeshaji wamekuwa wasumbufu. Je, nyie kama CMPD, mtu akiwa na mtaji wake anataka kuwekeza kwenu, mkasimamia mtaji wake, kwa maana ya yeye anaweka pesa, nyie mnanunua chombo, mnampa mtu ambaye mna uhakika naye kama mwanachama wenu. Je, mtu huyo kama sehemu ya uwekezaji kwenye chama chenu mnamkaribisha?
Nashukuru tunamkaribisha kwa sababu sisi ni kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ni madereva na wamiliki, kwa maana kwamba wamiliki katika engo ambayo tunazungumzia ni hawa watu ambao wawekezaji, kwa sababu sisi hapa tuna wanachama ambao waliokuwa hai. Kwa hiyo na chama chetu kimeanzia kwenye kituo, kwa maana kituo, kata, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo sasa hilo jambo ambalo kama kutakuwa na mwekezaji tunamkaribisha kwa mikono miwili, na tunaahidi kabisa kama atawekeza katika sekta hiyo basi hakuna kitu kitakachoharibika, kwa sababu ndo kazi yetu sisi, na tuna madereva ambao waliokuwa waaminifu, wasikivu na waelevu. Kwa hiyo hilo jambo, yeyote yule atakayetaka kusema kwamba anakuja kuwekeza CMPD ni sehemu salama, wala hakuna jambo lolote litakuja kuharibika katika mazingira hayo.
Unataka kuwekeza CMPD Ilala ni sehemu salama. Niko na mwenyekiti Kindamba Harifa ameshasema kama una mtaji ambao unatoa mikataba, madereva wanakusumbua, wanaharibu vyombo, mtaji wako usipotei. Karibu CMPD Ilala, wekeza na CMPD, mtaweka contract, mikataba, kuangalia usalama wa fedha zako kama alivyosema mwenyekiti, na pesa yako itazaa faida kutokana na uwekezaji utakaoifanya. Nini ukose wewe mwenye mtaji wako ambao hujui biashara gani ufanye? Kumbe kuna chama kina wanachama ambao ni waaminifu, wanaweza wakalipa kile ambacho utakuwa umewekeza kupitia viongozi wao wa Ilala. Tunawakaribisheni wawekezaji wote kwa ajili ya kufanya kazi na CMPD Ilala. Mwenyekiti, kwa kumalizia kabisa, naomba niseme kitu. Malengo makubwa ya baadaye ukiachana na haya ya naona hapa kuna chomoka na CMPD, kuna leseni, kuna bima, kuna guta, viwanja, bajaji, magodoro, bodaboda na simu. Kwa hiyo kama vitu vyote hivyo vinapatikana CMPD, malengo makubwa ya baadaye, uwekezaji wenu kama chama, mpango wa kuwekeza nini na nini katika mazingira ya manispaa ya jiji Ilala?
Malengo yetu makubwa ya baadaye ni makubwa sana, kwa sababu tumeanzia katika ngazi ya vyombo vya moto vya ambayo motorcycle, kwamba bajaji, pikipiki na toyo, kwamba malengo yetu, kwa sababu ni maafisa usafirishaji, kwa maana hapo mbele tunatakiwa tuwe na malengo mbali mbali ambayo tunatakiwa tuwe na viwanda vyetu ambavyo vinaweza kusababisha kwamba tunakuwa tuna yani vile tuseme vipuri ambavyo vinatengenezwa huko Nchi za nje, tuwe na viwanda vyetu wenyewe, na hususan kabisa tuwe na kikubwa kabisa ni tuwe na viwanda vyetu wenyewe vya kuzalisha hivyo vitu hapa Tanzania, kwa sababu hilo ndio lengo letu kubwa sana. Lakini pasipokuwa na ushirikiano wa baadhi ya serikali na wadau mbalimbali hatutoweza kufika. Kwa hiyo naomba serikali na wadau mbalimbali watusikilize, wafike, au kama itawezekana basi ni namna yote ile ambayo ya kufanya ili mradi tushirikiane kwa ajili ya kuwafikia madereva wetu, maafisa wetu usafirishaji, kwa sababu ni kundi lenye watu wengi sana ambao ni sehemu mbalimbali ambao watu wametoka. Kuna watu wa PhD, kuna watu wa walimu, ni aina mbalimbali ambavyo tofauti na mwanzo watu walipofikiria kwamba kusema kwamba pikipiki, waendesha pikipiki ni watu ambao loko ambao walikuwa tuseme kama wamefeli, lakini kwa sasa hivi hakuna mtazamo huo. Kwa hiyo tuna mtazamo mkubwa sana wa kufika mbele, kwa maana kwamba hapo mbele inatakiwa tuwe na mambo yetu ambayo makubwa kabisa, hata ikifika hatua vizazi vyetu vilivyopita basi tuvihadisie kwamba sisi tulikuwa tumeanzia hapa mpaka kufika hatua tupo katika hatua hii. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa sana ya CMPD hususan wilaya ya Ilala.
Malengo makubwa ya baadaye CMPD Ilala ni kumiliki kiwanda cha kuzalisha vipuli, kwa maana vipuli bado ni gharama juu sana kwa sababu vinaagizwa kutoka nje. Kwa hiyo kwa usemi wa mwenyekiti anasema serikali, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Sayansi na Teknolojia wanaweza wakaja kuchungulia na kuona malengo ya wana CMPD yanafikiwaje kutokana na namna gani watawawezesha kufikia kiwango cha kuwa na kiwanda cha kuzalisha vipuli ikiwemo matairi, pragi, spare parts mbalimbali za pikipiki na maguta. Ndio malengo ya CMPD, ni malengo makubwa. Na humu ndani kwenye tasnia kama ulivyomsikia mwenyekiti, kuna watu wana elimu mbalimbali ambazo wako nazo humu ndani. Kuna PhD holder, kuna degree, kuna certificate, kuna wasiokuwa na shule kabisa. Kumbe ni kundi muhimu sana, na ukiangalia kwa maneno ya mwenyekiti, kuna cheni kubwa ya uchumi inazunguka katika waendeshaji wa hivi vyombo vya moto, hususan tricycle and motorcycle. Nikukaribishe kwa mara nyingine kuja kusikiliza mambo muhimu kama haya kupitia Maseta TV. Nataka nikwambie kitu. Kumbe bodaboda ni mabilionea, bodaboda ni critical thinker, wana vitu vikubwa, wanawaza vitu vikubwa. Tunaomba serikali na wadau mnaohusika, mtakaposikia sauti zetu sisi kama Maseta kupitia chama cha waendesha pikipiki wilaya Ilala na mwenyekiti wao na maoni makubwa, wanachama na wadau, naomba muwaunge mkono bodaboda kufikia kwenye ndoto yao kubwa kabisa ya kumiliki kiwanda cha kuzalisha vipuli ambapo vitakuwa gharama nafuu na kazi zetu zitakuwa zina faida. Lengo ni kuzalisha faida kwa huyu mwendeshaji ili kesho aweze kuwa na maisha ambayo sio tegemezi kama ilivyo sasa, wanategemea mikataba na wawekezaji mbalimbali. Kwa kusema hayo machache, mimi naitwa Mr. Nyumbu aka Nyumbu Dume. Nimekuletea kipindi hichi na mwanzo mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mwenyekiti, kama una neno la mwisho kwa wanachama, karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Neno la mwisho kwa wanachama, hususan wanachama wa wilaya ya Ilala, kwamba wilaya ya Ilala ipo salama, kwa maana kwamba inawakaribisha wanachama wote ambao walikuwa hawajajiunga katika chama cha CMPD ambacho ni chama ambacho kilichokuwa salama kabisa, kisichokuwa na shaka ndani yake. Chama kimesajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ni chama ambacho makini, kinafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo na washauri na nawaomba wanachama wote wasiojiunga CMPD, tunawakaribisha kujiunga, ni bure. Kuna fursa mbalimbali, kuna mawazo mbalimbali. Kama kwa sababu sisi kama kiongozi mwenyekiti wa wilaya Ilala nahitaji kuwa na mawazo mbalimbali ya wadau na wanachama wangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wale waliokuwa wanachama na wale ambao wanataka kujiunga. Kujiunga ni bure kabisa. Karibuni sana.
Asante mtazamaji wa Maseta TV kwenye kipindi cha Yaliyomo Time. Mimi Mr. Nyumbu sina la kusema zaidi, niseme jiandae tunakoelekea sasa. Tuko katika hatua za mbioni kwenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Jiandae kutumia haki yako ya kupiga kura. Tunaelekea uchaguzi mkuu 2025. Jiandae kuchagua, ni haki yako ya kupiga kura. Kura yako, sauti yako na mabadiliko yako. Baada ya kusema hayo machache, niseme ogopa teknolojia pamoja na sayansi. Maendeleo ni ya kwetu, majukumu ni ya kila mtu kujenga taifa letu. Kwa hayo machache, alamsiki.